Kwenye stesheni uipendao ya VNT, ukipenda Vijana na Talanta.
Vijana na Talanta, natumai utaungana nasi hadi tamati tukupe uhondo kamili kwa yaliyojiri, yanayojiri na yatakayojiri.
Utaungana nasi, mimi wako Kaka Sila.
Nami Brian Macharia.
Hii ni eneo bunge la Cherangani, gatuzi la Trans Nzoia. Eneo hili ni nyanda za juu yenye milima na mabonde. Wakulima wamejitwika jukumu la kufanya kilimo cha mahindi ambayo inanawiri vyema kutokana na miti mingi ambayo inazalisha mvua ya kutosha. Japo kuna wale ambao hawakujipanga ipasavyo kupanda mahindi, hivyo wakakadiria hasara kutokana na mazao duni. Kufanya ukulima si kulima tu, bali ni kuhakikisha kuwa shamba imetengenezwa vyema na kuondoa magugu. Kufanya mazao inawiri itafanyika tu ikiwa mkulima atazingatia kanuni za teknolojia ya kisasa. Mboga haswa kabeji na vitunguu ina faida sana kwa mkulima, sababu kuu ikiwa havitaharibika haraka ikiwa kwa nafaka ukilinganisha na mboga zingine kama vile sukuma na zingine nyingi.
Tukihamia eneo bunge la Kwanza, ikiwa bado ni gatuzi la Trans Nzoia, baadhi ya mazao hayajanawiri kwa kuwa wakulima hawakuzingatia kanuni za ukulima. Hii inawafanya wakulima waanze kulima shamba zao mapema ili kuzuia kupata hasara kubwa. Changamoto wanazopitia wakulima ikiwa mojawapo kupata mimea ambayo haijathibitishwa na kampuni ya nafaka. Msukumo huu unafanya kampuni husika kuwa na njia tofauti za kufanya kujua mbegu halali ili kuweza kupata mazao mengi. Mazao mema huweza kufanya mkulima kuuza mazao yake kwenye ghala la mahindi na kupata faida. Pia kwenye soko la matunda, mkulima analazimika kuuza kwenye soko la nje na kupata faida mingi. Huenda mwaka huu waziri wa kilimo Bwana Mwangi Kiunjuri atatangaza bei nzuri ya mazao.
Na kuhamisha hadi gatuzi la Kericho inayofahamika kama Green County kwa kimombo. Hii ni eneo bunge la Kipkelion Mashariki. Kilimo inayofanywa Kericho zaidi ni ukulima wa majani chai. Majani huweza kuwa kwa zaidi ya miaka 300. Huchumwa kisha ndipo ipelekwe kiwandani. Majani chai ni baadhi ya mazao ambayo ina soko kubwa duniani. Soko ya majani chai ni kubwa kutokana na watumizi wengi. Kutokana na utafiti uliofanywa katika chuo kikuu cha Harvard, inabainika kuwa asilimia ya 80 ya watu duniani hutumia majani chai kupika chai. Hata hivyo, majani hupogolewa ili kufanya kuishi miaka mingi na kutoa mazao zaidi. Viwanda ya majani huhitaji miti kutumiwa kuchoma majani wakati wa kusagwa. Na viwanda ili kuyashaga majani kabla ya kuyauza.
Wafanyakazi wa eneo hili wamepewa makazi ili kuweza kurahisisha kazi ya kuchuma majani chai kwa muda ufao na mapema. Pia wamepewa vikapu vya kutia chai na tandarua ili kuweza kuwakinga wakati mvua imenyesha. Miti ambayo inatumiwa sana kwenye viwanda ni mikaratusi. Mandhari inayojitokeza ni ya wanaochuma chai.
Hata hivyo, tulichana mbuga hadi kwenye kiwanda cha Mauti, haswa shambani wanakochuma majani chai. Tulimkuta Bwana Rono ambaye ni karani wa majani chai. Alitupambia makala zaidi na alikuwa na haya ya kutujuza kwa upana zaidi.
Na nusu inategemea mkulima mwenyewe kama anahitaji ya 1 year, 5 years ama
Alitufahamisha kuwa majani ingepaswa ichukue zaidi ya saa moja kupelekwa kiwandani. Hivyo basi viwanda havikujengwa mbali na shamba ya majani chai ili kuhakikisha majani imefika kwa muda ufaao.
months.
Safari ya hapa na kule hazikuishia hapo.
Hey guys, subscribe to our channel VNT, ukipenda Vijana na Talanta.